Kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani, sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi, tena kasi mno duniani. Tunashukuru Mungu, kila bonde ulilo ndani tunaweza fika kwa njia nzuri tena ya kupendeza, ya kila kona unayeishi ndani tunaweza fika dunia nzima. Bora wewe umegoogle tu Radio Fortune Africa au unatupata vyema kwa njia bora tena ya kupendeza kabisa. Mungu akulinde kabisa kwa nafasi hii nzuri ambayo umepata na kupata nafasi nzuri ya kuendelea kuwa msikilizaji wa idhaa hii. Bwana akulinde kabisa na akuhifadhi. Utukufu wa Mungu ukulinde na kila unalolifanya likafanikiwe, maana Mungu yupo pamoja na wewe na mambo yote ukiwa naye yanawezekana, na anatenda makubwa. Hakuna jambo limemshinda yeye. Siku zote alipigania hata taifa la Israeli. Wakati wengine walifika mahali wakakosa maji, alileta maji wakanywa. Wakati mwingine katika jangwa aliwalinda hatari zote za jangwa, Bwana alikuwa pamoja nao kwa miaka yote, alilinda taifa lile. Wakati wa kuvuka mito alikuwa pamoja nao na bahari, na mwishowe tuliona mkono wa Mungu ukiwa pamoja naye siku zote. Na ndio wakati unasema pia nawe kuwa na matumaini kwamba Mungu atatenda makubwa na kesho yako ni bora zaidi ya leo yako. Asante. Mathew Ndeva ndilo jina langu, ukiwa ndani ya kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, ndani mwa redio kubwa, redio inayekuwa kwa kasi, Radio Fortune Africa. Neema inatosha na Bwana ametusaidia na tumeona siku hii na makusudi, na tunaamini baraka zake zitatufuata na kutuandama siku zote, na kila utakaloliguza kwa mikono yako litabarikiwa, na mahali popote utakapokanyaga nyayo za miguu yako, tunatangaza rasmi ni sehemu yako, ni baraka zako. Asante kwa wale ambao wanatufuatilia na pia wale ambao wanatuombea, na zaidi ya yote kwa wale ambao wanatuma mchango wao kutufanya kusalia hewani daima, na zaidi ya yote kusoma nasi kufanya kazi kwa nyepesi. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo till number ya Radio Fortune Africa. Asante na Mungu akubariki sana unapoguza kazi hiyo, maana tunatamani kutamba na kufika FM na tunatamani kuwa na mtambo wa nguvu unaitwa transmitter, na tunaamini kupitia mchango wako mdogo na utuma kwetu, basi utatusaidia pia kupata nafasi ya kuwafikia wengi na kutangaza habari hizi njema, maana mtambo huu utatusaidia kutupa na kupeperusha sauti yetu kwa mbali na kwa njia nzuri na tena ya kupendeza kabisa. Ubarikiwe na Mungu akulinde, akutende makubwa kabisa. Neno la matumaini asubuhi hii njema kabisa, kitabu kile cha Waefeso 6 mstari ule wa 17. Tena ipokeeni chapa ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkikesha kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote. Bwana Mungu alibariki neno lake. Jambo la kwanza ningesema, popote ulipo, kama hujaokoka, pokea wokovu, pokeeni chapa ya wokovu. Pengine unanitazama katika mitandao na hujapokea wokovu, na kuombea Bwana akusaidie upokee wokovu. Wokovu ukiwa ndani yako, jambo la pili, utakuwa na uwezo wa kuwa na nguvu za upanga wa Roho. Upanga wa Roho ni nini? Neno lake Mungu. Basi utakuwa na uwezo wa upenyezo wa kulifahamu neno, kulijua neno, kulisoma neno na kukaa karibu na hilo neno siku zote. Moyo wangu na kuombea ya kwamba upokee wokovu. Na kwanza unapopokea wokovu, jambo la pili utapokea upanga wa Roho ambao utakusaidia siku zote katika vita. Vita vyetu si vya damu na nyama, ni vita vya kiroho na vinahitaji watu walio stadi, tena walio tayari na makini kwa ajili ya neno lake Mungu. Wanalifahamu neno vyema, maana tazama, Kristo akamjibu adui aliyokuwa mstaki wake, adui wake Shetani, akimwambia andiko linasema, imeandikwa, mtu hataishi tu kwa mkate, bali kwa neno litokalo kinywani mwake Mungu. Angalia jinsi Bwana wetu mwanao Yesu Kristo alivyokuwa stadi kujibu maswali yaliyokuwa yamekuja mazito toka kwa mjaribu. Na nasema hivi ya kwamba Bwana akusaidie pia nawe pokea wokovu, na jambo la pili, pokea upanga wa Roho ambao ni neno lake Jehova utakao kusaidia kusonga hatua zingine. Jambo la tatu, mkiomba na kukesha kwa jambo hilo siku zote, dumuni katika maombi. Leo ni siku ya maombi na tunaamini pia siku zote dumuni katika maombi, mkikesha na kuomba na sasa na kuombea watakatifu, maana majaribu yamekuwa mengi katika dunia hii ya muozo mkubwa, dunia hii ambayo imeharibika, dunia hii ya majaribu mengi, dunia hii ambayo imekwama. Tunahitaji Mungu atusaidie katika safari ya kila siku, katika huduma wa kila siku. Bwana atufanyie mambo makubwa, na wote mnaosikiza sauti hii popote mlipo, Mnaotufuatilia hata katika mitandao, tunatangaza hivi ya kwamba yupo Mungu atakaye kupigania wewe. Mpe maisha yako, mpe yeye maisha yako. Kwa maana nini? Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunatamani umpokee Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, basi na wewe utapokea chapa ya wokovu ndani ya maisha yako. Na jambo la pili, utapokea ishara kubwa kabisa, maana Mungu atakuwa amelituma neno lake, nalo litakuwa ndilo litakuwa silaha yako ya vita popote utakapoenda. Na jambo la mwisho, utakuwa mwombezi atakayeomba siku zote, na Mungu atajibu maombi yake katika mikesha yake. Asante na Bwana akubariki sana unapoendelea kumtukuza na kumuinua siku zote. 45 61 46 8 ndiyo namba yetu. Nasema hivi, akulinde Baba unaposimama na kituo hiki. Jehova, mbariki mtumishi wako popote alipo, amelipokea neno na Mungu wa amani umlinde, umtunze, umbariki, umuhifadhi na umpe kibali anapoendelea kuwa msikilizaji na mfuatilizi wa vipindi vyetu. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mathew Ndeva ndilo jina langu, Kisima cha Matumaini ndicho kipindi, na ni Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Asante na kwaheri kwa sasa.